Breez Online TV, the world comes to you.
Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nisimame kwenye jua ili nionje raha mnayopata mlio kwenye jua. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi Wabena tunayo methali moja inasema hivi: pewisaka ugende kyang'ani genda wiyena, pewisaka upite pautali genda na vangi. Mmewahi kuisikia methali hiyo? Maana yake nini? Tafsiri yake? Ehe. Unaona Wabena wako huku, huku wote Waingereza huku. Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Sasa methali hii nimeitafakari na kuona inaweza kutusaidia leo tunapotafakari maisha ya mama yetu Enelika, na sasa yuko hapa mbele yetu amepumzika. Kwangu mimi mama Enelika ametimiza lililo zuri katika methali hii. Alikwenda na wenzake na akaenda mbali. Unaweza ukasema alizaliwa Lukani na amefia Lukani, anazikwa Lukani, hajaenda mbali. Lakini haina maana ya umbali wa kilomita. Umbali aliyoukamilisha mama ni maisha yake, matendo yake aliyoyapitia katika umri huo mkubwa aliopewa na Mwenyezi Mungu, miaka 86. Kwa maisha aliyoishi mama, si miaka tu. Somo la kwanza cha kitabu cha Hekima linatuambia wingi wa miaka peke yake si kitu. Sio miaka tu, ninaamini ni usafi wa maisha yake, hali yake aliyoishi na jinsi alivyotimiza maisha yake. Tunakiri kwamba hakwenda peke yake. Angeweza kwenda kasi akamaliza safari mapema, lakini yeye ameenda mbali. Tunaamini alikuwa na wenzake. Kama maisha yake yangekuwa sio kuwa na wenzake, hata huu mkusanyiko leo usingekuwepo. Alikuwa na wenzake, ndio maana wenzake mmeona tuwe naye mpaka mwisho. Amekwenda mbali na Mungu amemjalia umbali huu kwa sababu aliona thamani ya kuwa na wenzake, ya kuwa na jamii au jumuiya na kuishi nao inavyotakiwa. Hili ndilo linalokuwa fumbo la siri ya maisha yetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu alipoumba tangu mwanzo aligundua kwamba kiumbe huyu sio wa kukaa peke yake. Akampa Adamu mwenza wake na akaijenga familia ya mwanadamu. Na akataka familia yake Mwenyezi Mungu ikae katika amri kuu ya mapendo, kwa sababu aliona ni muhimu kiumbe huyu ili amche Mungu vizuri, ashike anayotaka Mungu, awe na wenzake. Mama Enelika amepitia hayo, ameishi, Mwenyezi Mungu amempa nafasi. Na leo tunapoambiwa kwamba anayeniamini ataishi milele, hata akifa ataishi milele, ni hivyo.
Si tu uzima huu wa kupumua wa mwili, lakini ataishi milele katika Bwana, kwa sababu ukimwamini Kristo utakwenda naye, utaandamana naye njiani, utapita naye safarini, atakuongoza. Hata ukiupoteza uzima huu wa mwili, uzima wa roho utakuwepo, utaishi milele. Na naamini kwa kuwa mama huyu, mama yetu, ameishi nanyi hapa vizuri na nanyi mmekwenda naye pamoja, jina lake litabaki nanyi milele. Kila mmoja atakumbuka tuliishi na mama huyu na alitusaidia hili na lile na lile katika maisha yetu. Kwa hiyo leo kwetu ni sherehe ya mama, kwamba mama alijua kusudio la Mungu akaliishi, akajaliwa maisha ya familia, akatimiza wajibu wake kama mama, akaishi kati ya watu, akasindikizana nao katika miinuko na mabonde, katika tabu, katika raha, akiyavumilia pamoja na wenzake yote yaliyomkabili na akifurahia pamoja na wenzake yote. Na hiyo ndio siri iliyomfanya tukasema leo hii ni sherehe na haifai kuikosa, twende tumsindikize mama yetu. Angekuwa anasema leo, angesema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amelinda imani yake, ametimiza wajibu wake, na sasa ameitwa katika pumziko kwake Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru mama kwa hayo aliyotupa kama ushuhuda, kwa malezi yake, sadaka zake na maisha yake. Tunamshukuru, yanabaki kuwa mafundisho, atabaki kuwa hai kwetu, kwa sababu hatutaacha kukumbuka hekima zake na mafundisho aliyotupa katika maisha. Tunamshukuru kwa wale aliowaacha wamepita mikononi mwake, Baba Askofu Maluma na familia nzima ambayo imepita mikononi mwake. Tunamshukuru kwa hayo matunda ambayo ameyaacha hapa duniani. Zaidi ya kumshukuru, tunamshukuru Mungu aliyemjalia hayo. Pia tunabaki na wajibu mmoja. Yeye alikuwa binadamu, yawezekana alimkosea Mungu au alimkosea mtu yeyote kati yetu. Na Mungu anatufundisha, ukimkosea mwenzako kwa makusudi, umenikosea mimi. Kwa hiyo kama alimkosea mtu au alimkosea Mungu, sisi kwa kusali kwetu na sadaka ya misa tunayotoa hapa, tunamuomba Mungu amsamehe. Sadaka kwa ajili ya marehemu wetu inafaa kwa wokovu. Ndivyo imani yetu inavyotufundisha. Tunamwomba Mungu amsamehe, amtakase na madoa ya dhambi zozote ambazo alikuwa nazo wakati wa uhai wake, na amjalie heri ya milele. Na sisi tunaobakia tunamuomba Mungu atuimarishe, tuishi vizuri, tumpendeze Mungu, na sisi twende na wenzetu tukisindikizana kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ili na sisi tufike mbali na siku moja tukutane na mama na wote ambao wako katika utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa maneno haya tunatoa pole, pole ya imani kwa wanafamilia wote, Baba Askofu na familia nzima, wanajimbo Katoliki la Njombe na watu wote. Tunatoa pole kwani ameondoka ambaye mlimpenda, mlimtumainia. Lakini mfurahi kiimani, kwani imefika wakati wake wa kuhitimu maisha. Tunaamini kama amempendeza Mungu ni mwombezi wetu. Tuendelee kumwombea na sisi tujitahidi kuishi inavyotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.